Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Kila mmoja wetu afanye ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutakabalia hizo ibada na kutujalia kuendelea kufanya ibada hizo hata baada ya Ramadhani, na kwa sababu hakuna ibada ambayo ndani ya Ramadhani inapatikana na baada ya Ramadhani haipo. Ikiwa ni saumu, ingawa hii ni faradhi, lakini saumu inapatikana hata baada ya Ramadhani. Baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna saumu ya sita, na Mtume anasema kuwa man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal fakanama sama dahra, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani na kisha akafuatisha baada ya Ramadhani kukamilika akafunga siku sita katika Shaaban, katika Shawwal, basi atakuwa ni sawa na aliyefunga mwaka mzima, kwa sababu mwaka mzima una siku 366 ama na sasa ikiwa utafunga siku 30 ni sawa na umefunga siku 300, na kisha kufunga zile siku sita ni sawa na umefunga siku 60, unakuwa umeshakamilisha mwaka. Lakini mbali na siku sita, pia kuna saumu ya Jumatatu kila wiki na Alhamisi. Kuna saumu ya Daud ambayo ni kufunga siku moja na kufungua siku moja. Kuna saumu ya siku tatu nyeupe kila mwezi wa Hijiria. Kwa hivyo unapata kwa Muislamu anatakiwa kuweka azma ya kuwa ibada hii ya saumu kwa vile nimeona kuwa naiweza, nisiache. Warabu wanasema kuwa walam ara min uyubi nasi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami, yani sijawahi kuona aibu mbaya zaidi katika watu kuliko aibu ambayo ni ya yule mtu ambaye anafanya jambo ambalo ana uwezo kamili wa kulifanya vizuri likamilike, lakini hivyo hivyo akalifanya ovyo ama akalifanya likawa lina mapungufu, ilhali ana uwezo wa kulifanya na mapungufu yake yasipatikane. Kwa hiyo ina maana kwa Muislamu ambaye ana uwezo wa kufunga itakuwa kwa hakika jambo la aibu kwake la kuwa anafikiria sasa Ramadhani inamalizika tena ili nifunge tena mpaka Ramadhani nyingine. Kwa hiyo tunaenda kufungua na kufungua kabisa mwaka ujao. Si vizuri Muislamu kuwa na mawazo. Lakini pia ndugu zangu Muislamu, katika Ramadhani kuna ibada ya qiyamul layl. Mashallah,
Jambo ambalo si sawa kwa Muislamu. Lakini sasa Muislamu akiweka nia na azma, uwezo atakuwa nao kufanya. Kwa hivyo ibada hii ya saum tunaweza kufanya ibada ya sunna baada ya Ramadhani, ibada ya qiyamu layl pia tunaweza kufanya qiyamu layl baada ya Ramadhani, hivyo hivyo pia ibada ya sadaka. Mashallah, katika mwezi wa Ramadhani Waislamu wanatoa zaka kwa wingi, wanatoa sadaka kwa wingi, wanajali hali za wasiojiweza kwa wingi, wanalisha maskini, wanafanyia kila aina ya mema ambayo ni kwa angalau kuwasaidia katika maisha. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu Waislamu lafaa lipongezwe sana, kwa sababu laonekana Ramadhani. Lakini hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume pia. Hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kuwa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ajwada nas, Mtume siku zote alikuwa ni mkarimu, saidia watu. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, isipokuwa alikuwa tu Ramadhan anazidi kuwa mkarimu zaidi. Kwa hivyo haimaanishi kuwa Muislamu anatakiwa iwe tu Ramadhan ndio anaweza kasaidia na ndio anasaidia, lakini baada ya Ramadhani ndio amefunga milango zote. Kuna baadhi ya Waislamu wako hivyo, na hii ni kwa masikitiko. Ramadhani mashallah anajitahidi kusaidia, lakini ikiwa utachelewa kisha labda una shida baada ya Ramadhani, ndio sasa labda umuendee kuwa ndugu yangu, kulikuwa kuna shida hapa na pale na hapa. Ndani ya Ramadhani ilikuwa anaweza kasaidia, lakini baada ya Ramadhani anakuambia samahani, naomba ni ache nipumzike, sababu nimefanya mengi Ramadhani. Ani kana kwamba ile vile amefanya Ramadhani kitu kinamuuma ama kinamuumiza, ama ameketi sana anaanza kupiga hesabu kiakili, katika mali yangu imepungua kiasi hii, tena baada nitoe, hebu acha nipumzike tena niregeshe. Uislamu hafai kuwa hivyo. Ingawa Ni kweli katika macho na katika hisabu naona kuwa kuna mali mpungua, lakini Mtume anasema ya kuwa sadaka haipunguzi kwa mali ya mtu, bali inazidisha. Inazidisha nini? Inazidisha baraka ya kuwa ile mali yako inakuwa ni mali yenye kheri, lakini pia inaepusha balaa ambazo zingepata ile mali, ile mali isipatikane na balaa. Lakini pia Allah huzidisha ile mali yenyewe. Labda ingekuwa upate faida kiasi fulani, lakini kwa sababu ya sadaka uliyotoa Allah akujalie upate faida kubwa zaidi baada ya hapo. Sasa ibada ya zaka na sadaka yatakiwa Muislamu ajitahidi hata baada ya Ramadhani aendelee kutoa na aendelee kuifanya hii ibada, sababu ni ibada ambayo ni bora sana katika Uislamu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kuna ibada hii ya kuhudhuria katika darasa, katika vikao vya elimu kama hapa sasa tunavyoongea. Hii ni ibada pia. Tusije tukawa tunaketi hivi tunaona kuwa tu ni kawaida. La, ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu huku ni kusoma, na kusoma ni katika jambo ambalo Uislamu umehimiza zaidi. Elimu hupatikana katika njia nyingi. Miongoni mwa njia ambazo utaweza kupata elimu ya dini yako ni uketi sehemu kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema mwenyewe ya kuwa talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Na kutafuta elimu ni kama hivi: umetoka nyumbani, umeweka azma kuwa najua msikitini kuna mawaidha baada ya asr, angalau nitaketi kidogo nisikize mawaidha nipate kujua dini yangu. Baada ya dhuhur kuna mawaidha, angalau nitaenda niswali nisikize mawaidha. Umeweka nia kabisa, baada ya swala unaketi nasikiza mawaidha. Msikitini kuna mawaidha baada isha ama baada ya maghrib ama baada subuhi, kwa hivyo unaenda. Sasa jambo hili yatakiwa Muislamu ajue kuwa ni ibada na anatekeleza nini jambo la kheri katika dini yake. Sasa halifai kuwa mwezi wa Ramadhani peke yake, kwa sababu durus al-ilmiya huwa zaendelea mwaka mzima, hasa hasa katika masajid za da'wa salafia na masajid za ahli sunna jamaa. Kwa hivyo Muislamu anaweza akatenga katika wiki, hata kama si kila swala, lakini anajua kuwa mara nyingi magharibi mpaka isha huwa kuna darasa pale, ama siku fulani kuna darasa, basi nitajitahidi kama siwezi kila wiki nihudhurie siku zote, basi angalau kwa wiki siku fulani huwa nina nafasi, nitakuwa nahudhuria. Na hilo ni jambo ambalo latia moyo, hasa hasa wale wanaozungumza. Sababu sisi ambao tunazungumza, ndugu zangu Waislamu, huwa tunatekeleza wajibu wetu. Wajibu wa nini? Wajibu wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kwa hiyo kupatikane katika Waislamu kikundi ambacho kitasimamia kazi hii ya da'wa. Da'wa manake ni kuwaita watu katika Allah subhanahu wa ta'ala, waje kwa Allah, waje katika dini ya Allah, kwa kueleza yale ambayo wanatakiwa wafanye, kwa kueleza yale ambayo hawatakiwa wafanye, kwa kuwafundisha dini yao, kwa kuwakumbusha waliosahau. Hii ni kazi ambayo tunaifanya na ndio kazi ya dawa hiyo. Lakini kazi ya dawa haiwezi katimia ikiwa kuna mlinganizi peke yake na yule anayelinganiwa hayupo. Sasa huyu mlinganizi huwa bila shaka anapata morali na anakuwa na bidii na anajituma zaidi anapoona kuwa kweli kuna watu ambao pia wako tayari kumsikiza. Haijalishi kuwa wanafuata ama wafati, hiyo sasa ni jukumu la kila mtu. Kwa sababu gani? Maadamu ushajua sasa kufata ni lazima, lakini sasa kwa sisi hatuna mamlaka hayo. Kwa hiyo mtu asiogope kuwa njoo nitaenda kaenda kasikiza, alafu baada ya kusikiza labda nikatae kufata ama nisifate, hasa itakuwaje? Haitakuwaje mbele ya Allah. Allah ndio atakuhesabu. Allah akitaka anakusamehe na akitaka anakuadhibu ikiwa hukufanya wajibu wako. Lakini kwa upande wetu sisi hakuna wasiwasi. Kuna kuwa ati sisi tutashika mtu tumwambie kwa wewe nilipokuwa nazungumzia jambo hili ulikuwa msikitini nilikuwa naye, sasa mbona tena ufanye? Hebu fanya. Hatulazimishi mtu yote. Kwa sababu ya kuwa wama alaina illa albalagh, sisi hatuna jukumu kubwa isipokuwa ni kufikisha. Lasta alaihim bimusaitir. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, anapokuja Ustadhi fulani kutoa mawaidha katika msikiti na akajua pale naenda kuna watu wananingoja kunisikiza, basi huwa ana ile bidii ya kwenda, na akizungumza anazungumza kwa bidii pia, anajua kuwa nasikizwa. Lakini wewe niambie, umekuja msikitini napata hakuna mtu, sita hakuna mtu, watu wameswali, ulipoketi watu wanaondoka wote, watu wanaondoka wote. Na ilitokea hivyo siku yetu sisi, mimi kwanza ije kunitokea hivyo, at least tunapata watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, alhamdulillah. Lakini katika visa vinavyosimuliwa kuhusu Sheikh Uthaymeen, inasemekana kuna wakati alienda kwenye darsa akakuta watu wachache. Siku nyingine akaenda akapata mwanafunzi mmoja. Kuna wakati alienda akapata hata mwanafunzi mmoja hayuko, hata huyo mmoja pia amwacha kitabu pale, ameenda sijui haja ama wapi. Lakini Sheikh alipofika pale akasema kwa vile ni wajibu wangu, aketi pale na akaanza kuleta adhkar na pia akasoma kile kitabu kufanya mraja kupitia. Kwa ufupi ni kuwa mpaka yule mwanafunzi akaja, wakaendelea na darasa. Lakini wallahi alhamd, kwa sababu ya kujitolea na kwa sababu ya kufanya kwa ikhlas jambo hilo, alifariki akiwa katika darasa zake watu wanakuja kutoka mbalimbali na watu wanafaidika kwa durusi zake, si tu wanahudhuria bali hata wengine katika vyombo vya habari, kwenye mitandao. Yote ni kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hao walijua kuwa kazi kubwa ya dai si kuwa lazima waje watu wengi katika darasa lako. Muhimu ni kuwa umetekeleza wajibu wako. Akipatikana mtu mmoja ama wawili, bila shaka inakuwa wajibu umetekelezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alioneshwa mitume waliotangulia, lakini mtume akawa hakuna aliyemsikiza isipokuwa mtu mmoja ama watu wawili. Na mtume mwingine ikawa hakuna kabisa hata mtu mmoja aliyemsikiza, na huyu ni mtume huyu. Sasa hebu niambie, mtu kama huyu, mtume kama huyo, si eti kwenye darasa, hata akienda kwa mtu, mtu anamwambia samahani, sina muda wa kusikiza, na ni mtume huyo. Hebu niambie walipitia kipindi kigumu kiasi gani? Lakini pamoja na hivyo, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo wake wa da'wa alipitia hali ngumu. Alikuwa akipingwa, akikataliwa, akikejeliwa, akifanywaje, lakini wallahi alhamdu, baadaye dawa ikaja kukubalika na ikawa maswahaba wamekuwa ni wengi na watu wakaja kuingia kwenye Uislamu mpaka Allah kasifu kitendo hicho akasema kuwa waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, makundi kwa makundi. Lakini mwisho baada ya hali ngumu ya mwanzo kupita. Sasa jambo kama hili huwa ni jambo ambalo atakiwa kila Muislamu asibakie nyuma, jambo la kufanya bidii katika mambo ya dini, ikiwemo kusikiza durusi. Kusikiza durusi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni pia mwa ibada ambazo atakiwa Muislamu ajitahidi sana asiache hata baada ya Ramadhani kumalizika. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada ambayo inapatikana siku zote, ni ibada ya kusoma Quran. Kuna baadhi ya Waislamu mashallah, Ramadhan wamejitahidi wakakamilisha Quran, waliokamilisha mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, mara 10 na zaidi. Na hata sasa bado wanajitahidi pia wakamilishe ile ya mwisho ambayo wataweza kukamilisha. Lakini sasa kuna baadhi yao katika wale ambao walikuwa wanasoma Qur'an katika mwezi Ramadhani, ambao baada ya Ramadhani kumalizika tayari ashaanza kuona mahala ambapo msafu wake huwa anauweka, na kisha uweka hapo ndio basi kabisa tena mpaka akumbuke Ramadhani nyingine karibia, ndio angalie bado upo ama kuna mtu ameondoa pale. Jambo ambalo kwa Muislamu ni makosa kabisa kufanya hivyo. Kwa hivyo atakiwa Muislamu ajue kuwa kusoma Qur'ani ni ibada tukufu zaidi kwa Muislamu, na ibada hii isiwe ni ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Naam, mwezi wa Ramadhani Muislamu anatakiwa azidishe kuisoma Qur'an, kama Aisha radhiallahu anha alipokea hadithi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa Ramadhani Jibril alikuwa akiteremka kwa Mtume, fayudarisuhu alquran, kisha wanasomeana Quran. Ana Mtume anasoma, Jibril anamsikiza, naelewa. Na ikawa wanasoma wanakamilisha Quran mara moja, lakini yule mwaka ambao Mtume alikufa alikamilisha mara mbili. Na hata Uislamu jitahidi mbali na kusoma Qur'ani, Pia wanaswalisha tarawih hivyo hivyo, wanakuwa nyuma imamu na wanavumilia licha kuwa nini, kisimamo ni kirefu zaidi ya kawaida. Lakini sasa itakuwa si vizuri kwa Muislamu aigure. Miongoni mwa ibada ambazo pia Muislamu anatakiwa ajitahidi baada ya Ramadhani ni ibada ya silatu rahim. Silatu rahim, ingawa hii ni ibada ambayo hata Ramadhani kabisa, lakini ndugu zangu Waislamu, hii ni ibada kubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Huu muda ambao tunaongea sahihi ndio muda muafaka wa Muislamu kufanya ibada hiyo, ibada ya kuunga kizazi, ani kuwafanyia familia wema. Muislamu anaweza akaamua ape zawadi ndugu zake, pe zawadi familia yake ambayo anajua kuwa anaweza akawapa zawadi hizo ambazo atakuwa amenuia kuwa ni zawadi na ni sadaka, na anapata thawabu mara mbili, thawabu za sadaka na thawabu za silatu rahim. Na zamani ilikuwa ni hivyo, zamani ilikuwa ni hivyo. Nakumbuka tukiwa bado wadogo, sijui huku Mombasa kwa sababu sikuwa huku Mombasa, lakini huko manyumbani ilikuwa unaona Ramadhani ikifika familia hata kufuturu wanafuturu pamoja. Mimi nakumbuka mzee wangu akiwa bado yuko hai, Allah mrehemu, ilikuwa Ramadhani yana wake kama wanne na wote wanaishi katika boma moja. Ikifika Ramadhani hakuna kuwa mtu anapika kivyake na watoto wake. Kila mtu anapewa jukumu la kupika kitu fulani. Mwenye kupika uji anaambiwa yeye ni kupika tu uji. Anapika uji mwingi ambao utatosha familia nzima, sufuria kubwa. Mwenye kupika futari anaambiwa ni kupika futari. Mwenye kuandaa kitu fulani anaambiwa ni hivyo. Kwa hivyo akija pale, kama ni futari huyu ampika, kama ni muogo, kama ampika viazi, kama ampika nini uji, kama ampika nini nini. Kwa hivyo vinakusanyika pale na vinapakuliwa na watu wanakula kwa pamoja. Ni jambo la tia moyo, nikikumbuka nashangaa na wazee wa zamani ambao hata ukiangalia kwa elimu walikuwa bila shaka sisi tunawazidi, lakini kwa matendo wanatuzidi, na hasa hasa kwa hili. Unaweza ukashangaa kuwa mwezi wa Ramadhani umeisha, ndugu hajai kualika hata ndugu yake kuwa njoo tufuturu pamoja. Ni aibu, tena aibu kubwa. Na mtu asiseme kuwa ni kweli ustadhi mimi sijaalikwa. Hapana, hata wewe pia hujalika. Lakini kuna baadhi ya ndugu zetu ambao mashallah mpaka sasa wanadumisha jambo hili ambalo ni jambo zuri katika Uislamu, jambo la kuhakikisha kuwa unaunganisha kizazi, kwa kuwa hata siku moja mkusanyike pamoja. Unajua baadhi ya familia huwa hawakusanyiki isipokuwa kwa misiba, labda mtu kuna mazishi, ndio sasa unapata kuwa unaona yule ni shangazi yako yule, yule yule ni mjomba wako yule, alafu yule unamuona yule ndio mtoto wa ami yako sijui nani, alafu yule ndio yule ambaye huwa yuko sijui wapi, yule ndio yule ambaye anafanya kazi sijui wapi. Hasa watu wanajua kuanza kujuana hapo, ambapo yani ni ajabu. Lakini bila hivyo kila mtu na maisha yake, haina shida hivyo, lakini at least kupatikana siku moja, kupatikane siku moja, mtu ajitolee aseme kuwa nitaalika baadhi ya familia yangu ambao wanaweza wakaja, ambao karibu yangu, kisha baadaye tufurahikie pamoja, tule pamoja, na baadaye tutawanyike. Hilo ni jambo la kheri kubwa sana ambalo yatakiwa Muislamu ikiwa ana uwezo kufanya hivyo angalau kwa Ramadhani mara moja au mara mbili au mara tatu afanye. Lakini ikiwa hawezi, basi angalau siku ya Idi. Hawezi akaita familia yake, ndugu zake, sijui jamaa zake wote, kwa sababu labda penye anaishi ni padogo, basi angalau afanye kuwapa zawadi. Kama kuna wale ambao karibu yake, basi aweke azma kuwa inshallah mimi nitapika chakula kingi, kisha baadaye nitawapakulia baadhi ya ndugu zangu na baadhi ya jamaa zangu ambao naweza nikawafikia nikawapelekea ile zawadi ambayo ni ya chakula ama zawadi nyingine. Hii Idi ambayo ni Idul Fitri si kama Idul Adha ya kuwa ni Idi ambayo watu wanachinja, kwa hivyo wanapeana zawadi ya nyama. Hii Idi zawadi kubwa huwa ni kupeana zakatu fitri. Lakini sasa zakatu fitri huwa ni kiwango kidogo ambacho huwezi kusema kwa ati hiyo peke yake unaweza ukasema kwa utagawanya kwa familia yako na itoshe. Kwa at least mtu anaongeza juu sadaka nyingine ananuia, kisha baadaye anasema kuwa hii nitampa fulani, hii nitampa fulani, hii nitampa fulani. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya familia Mtu ana listi kabisa ya baadhi ya watu katika familia yake ambao hawana uwezo, kisha na namba zao. Ikifika siku kama hii ama kesho, anaanza kumsambazia kila mtu, hata kama si pesa nyingi. Unaweza kuamua tu, acha nichukue 10,000 hii nianze kumpa kila mtu 500 500. Hao ni watu wangapi hao? Watu 20. Na ni watu wengi sana katika familia. Na 500 kwa hakika inatia mtu furaha, hasa hasa mtu ambaye hana. Ingawa kuna mwingine unaweza ukamtumia 500 akaona kuwa vipi, mbona hujatuma ya kutoa? Hasa ya kutoa vipi? Kwani hiyo 500 ukitoa haitoki? Hata kama itapungua. Allahu musta'an. Almuhimu, lakini hii tunahimizana ili watu wakumbuke, kwa sababu hili jambo watu wanajua wengi, lakini tunakumbushana ya kuwa je, mimi nishawahi kufanya hivyo, ya kuwa at least niwe nakumbuka baadhi ya jamaa zangu ambao hawana uwezo, naweza kuwasaidia hata kama si kila siku, lakini siku moja kwa mwaka. Na moja katika siku ambazo Muislamu anatakiwa aweze kufanya jambo kama hilo ili aoneshe ya kuwa anatukuza hii sikukuu ni siku ya Idi. Allah anasema waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, atakaye tukuza mambo ambayo ni katika ibada za Allah tukufu ambazo zinafanywa mpaka Allah anakuwa ni mwenye kupata utukufu wake kwa huu ulimwengu, basi huyo atakuwa ni katika wacha Mungu. Na miongoni mwa kutukuza siku ya Idi ni kuifanya ionekane kuwa ni siku ya sherehe. Ni siku ya sherehe huwa ni siku ya kuwa mnafurahishana, si kwa maneno tu, kwa kuwa taqabbala Allahu minna wa minkum, lakini sisi sote tunakubaliana ya kuwa mtu akikupa salamu unafurahi, mtu akikujulia hali unafurahi. Lakini furaha kubwa zaidi ni furaha ya mtu kukupa angalau chochote katika vitu ambavyo ana uwezo wa kukupa. Sawa sawa akupe pesa, sawa sawa akupe chakula, sawa sawa akupe zawadi kama nguo, sawa sawa akupe nini. Basi ni zawadi ambazo Muislamu anaweza akaamua, wacha niende hata kama ni wapi ninunue nguo, hata sitaki za watu wakubwa, za watoto tu. Mfano hapa Kongowea wanauza mitumba ile bel moja. Bel moja inauzwa kama 12,000, 13,000 hapo mpaka 15. Mimi nakumbuka. Kwa wale ambao wananunua pia wanaweza kujua. Hiyo ni pesa kidogo kwa mtu ambaye anafanya kazi. Sasa unaweza ukaamua tu wacha ninunue beli nzima lakini ya nguo za watoto. Kisha niambie familia kuwa nawalika, alafu hapo kila mtu akija naambia mtu aokote mtoto wake, na kama mtoto amekuja kila mtu aokote hapo nguo bure. Ndio hizo nguo ni nyingi kiasi cha kuwa ukiona kuwa ni wengi unaweza kununua hata beli mbili. Na si pesa nyingi, ni 30,000. 30,000 kwa maisha ya sasa watu wengi huo ni mshahara wao. Lakini hata wale ambao si mshahara wao wanapata 15,000 pia, ukichanga changa 1,000 moja kwa mwaka ushafikisha hizo pesa. Kwa jumla ni kuwa hizo ni aina za nini, za ibada ambazo atakiwa Muislamu ajitahidi kuzitekeleza, na kama na uwezo au anazitekeleza mara kwa mara. Lakini sasa isiyo Ramadhani peke yake, mpaka baada ya Ramadhani. Kuunga nini? Kuunga kizazi. Zamani ilikuwa nakumbuka hata siku zaidi si tu kualikana na kula pamoja, bali hata kutembeleana. Napata kuwa mmefunga safari mnaenda kutembelea jamaa zenyu fulani. Huku town ndio huwa naona ya kuwa watoto wana tabia ya kuwa siku ya Idi wanaanza kubisha milango za wanawajua na siwajua, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Lakini huko mashambani ilikuwa sivyo. Huko mashambani ilikuwa siku ya Idi mna kusanyika vijana kama watatu, wanne, watano wa boma hili, mnasema kuwa siku ya Idi tutaenda kutembelea ami yetu fulani, na kweli mnaenda mpaka huko, mnakunywa chai, mnamaliza tena mnatoka hapo, mnasema tena tutaenda kwa ami yetu fulani hivyo. Basi mnaweza mkazunguka kama maboma matatu manne hiyo siku ya Idi tu hiyo, kwa sababu ya kujifurahisha. Kweli mkifika pale mnakaribishwa vizuri, mnakaa, mnakula, kama kuna zawadi kidogo anawapa pesa kidogo, mnaondoka. Basi sasa mkija mkitia story, mnaweza kutia story ya kifamilia, mashallah ami fulani ametukaribisha, tumekula kwa hivi hivyo. Lakini huku nako mimi nimefika huku nikashangaa kuwa mtindo huko hakuna hiyo. Huko ni mtu na kipochi chake, watoto wadogo. Sasa hiyo washaandaa kabisa vipochi, wasichana kwa wavulana. Sasa hiyo siku wanatembea kwa maboma, kwa manjia, kwa barabara, Eid Mubarak imechacha. Ikifika jioni kila mtu anaanza kuhesabu mpata ngapi. Tabia mbaya kwanza hii. Katika Uislamu ni makosa mtu kuwa na tabia kuombaomba.
Lakini kwa familia kwenda kumtembelea hakuna makosa hapo. Kisha ukienda hauombi, unaenda kwa sababu umekuja kumzuru. Ye mwenyewe kwa wema wake atakupa zawadi, kwa wema wake atakukaribisha ule pale, yote ni sawa. Muhimu lakini umetekeleza wajibu wako, kwa umeenda kumtembelea ami yako, mjomba wako, shangazi yako, mama yako mdogo, mkubwa, yote ni sawa. Kwa jambo hili ni jambo ambalo ndugu zangu Waislamu tunakumbushana tu, kwa sababu ni mambo ambayo tunayajua, lakini kwa vile ni siku ya mwisho ni kuona angalau tuweze kuyazungumzia kwa jumla hivi, itakuwa sababu ya kuwa angalau mtu ambaye labda alikuwa ameghafilika aweze kupata fahamu kuwa angalau sawacha pia mimi katika haya ambayo amesemwa nifanye 1, 2, 3, 4. Miongoni mwa mama ambayo ndugu zangu Waislamu yatakiwa Waislamu wajitahidi sana kuyafanya maisha yao yote, si Ramadhani peke yake, ni Muislamu kujali nyumba za Allah, ani msikiti. Muislamu kujali msikiti. Allah anasema inama ya'muru masajid Allahi man amana billah wal yawmil akhir wa qama as-salah wa ata zakah wa lam yakhsha illa Allah. Hani hakika wale wanaoimarisha nyumba za Allah si wengine isipokuwa ni waumini na wanaamini siku ya mwisho. Na miongoni mwa kuimarisha misikiti ni kusimamisha swala. Kusimamisha nini? Swala. Hani msikiti huwa unapata nuru unapokuwa ni msikiti ambao unaswaliwa ndani swala tano. Kwa Muislamu anatakiwa awe mmoja katika wanaochangia msikiti kuonekana kuwa ni msikiti ambao uko hai. Na msikiti kuwa hai manake ni kuwa msikiti kila swala tano, ukija kila swala unapata watu wako pale. Kuna baadhi ya misikiti ingawa hasa hasa ni mashambani, unaweza ukaenda adhuhuri ukapata umefungua, si muadhini wala si mama hawako, na hata maji ya kutawadha pia unaweza ukazunguka msikiti usiyapate, lakini ni msikiti. Tena uje asili pia upate hivyo hivyo, mpaka hata ukiwa labda umetembelea pale, una jirani wako, una jamaa yako, ukamwambia kwa nataka nenda msikitini, wenyewe pia wanajua kwa msikiti huwa ni hivyo. Kwa hivyo anakuambia kwa angalia, basi itabidi utawadhi kabisa ili twende pamoja tuswali huko, kwa sababu anajua ukifika huko unaweza ukawa ni wewe peke yako. Kwa hivyo angalau anakupa company, na pia unaweza ukaenda kwa kukosa maji. Sasa hakika ni hasara kubwa kwa Waislamu kufanya hivi, lakini unaweza kupata hapo kuna Waislamu wanaishi mpaka siku ya Ijumaa ndio wanaonekana. Jambo hili ni makosa kabisa kwa Waislamu. Lakini siku za Ramadhani sana utapata mashallah misikiti hizo watu wanakuja. Ndio sababu, miongoni mwa sababu, ingawa kweli hii shida ipo, lakini miongoni mwa sababu ambazo nimegundua kuwa kuna baadhi ya matajiri hawapendi kujenga misikiti, hasa huko mashambani mashambani. Utapata mtu anatoa pesa ambazo anaweza kajenga msikiti kama misikiti 10, amejenga msikiti mmoja, lakini town. Ni kwa sababu ya kuwa town mashallah angalau watu huwa wanaswali katika msikiti, lakini mashambani kuna mtihani. Na kuna watu wanajenga kwa msikiti, lakini utapata kuwa msikiti umejengwa, hata mwingine unaweza kupata kuwa kuna msikiti fulani kisha kwenda huko sehemu za Nyanza huko, mpaka hata mtu amefanya kwa ndio zizi lake, sababu watu waswali kabisa. Sasa ana mbuzi wake na hana pa kuweka, sasa alikuwa anaingiza hapo, Sasa tulipoenda pale ikabidi sasa tena iwe sasa ngojeni kidogo tufanye usafi. Ndio sasa akaanza kufanya usafi pale. Wakamwambia yule mwenye mbuzi, sasa leo tafadhali itabidi utafute namna, sababu sasa hapa kuna wageni, tumepata wageni. Sasa niambie. Lakini mko ndani ya msikiti mnasikia kabisa ile harufu ya zizi la mbuzi. Subhanallah. Lakini masikitiko yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwa Waislamu hawafanyi kile wanachotakiwa wafanye. Kwa miongoni mwa jambo ambalo Muislamu anatakiwa jitahidi ni kuwa miongoni mwa wanao hakikisha kuwa swala ya jamaa imepatikana msikitini. Kwanza hiyo. Lakini pili pia katika hiyo aya Allah sema waqama sala wa ata zaka. Zaka pitolewe. Msikiti haufai kuwa tu unajua tu kuja kuswali. Jua kwa hapa msikitini kuna feni. Hapa msikitini kuna usafi. Hapa msikitini kuna imamu, hapa msikitini kuna muadhini, hapa msikitini kuna maji, hapa yani kuna vitu vingi ambavyo vitu hivi vyote vinahitaji gharama, na hizo gharama ni pesa. Sasa kwa nini tuwe tunamwachia mtu mmoja? Kwa nini tuwe tunamwachia mtu mmoja? Kwa hivyo unapata kuwa kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa yatakiwa Waislamu an man bana lillahi masjidan, hadithi inajulikana, bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga Msikiti kwa ajili ya Allah, Allah anamjengea msikiti peponi. Lakini sasa kujenga msikiti ni kitu na kuimarisha msikiti ni kitu kingine. Mtu anaweza kujenga msikiti mtu mmoja, lakini wanaoimarisha wakawa ni watu wengi. Kwa hiyo miongoni mwa kuimarisha ni kule kufanyaje, kuhakikisha kuwa ule msikiti sala tano zimepatikana. Kuna baadhi ya misikiti mashallah, kuna watu fulani ambao wanafanya paka ule msikiti unakuwa hai kiasi cha kuwa wamejiwekea mazoea na kawaida ya kuwa akiwa hana shughuli ile siku ambayo anajua kuwa hana kazi nyingi ama yuko off, utampata kuwa yuko msikitini na Qur'ani yake ameshika anasoma. Si wakati wa swala, amekuja mapema kabisa. Mfano anaweza kaja maghrib karibia saa 12 kabla maghrib, kwa alisalizima hata nusu saa, aketi msikitini, mshatawadha, ameswali tahiyat masjid, ameketi, anaanza kusoma Qur'an. Hiyo ndio maana kuisha msikiti. Kisha baada ya maghrib pia ameshaweka nia kwa nikishamaliza maghrib sitoki, anasoma Qur'an mpaka isha. Na kweli kuna misikiti ambayo utapata kuna watu kama hao wawili, watatu, wanne. Hao ni watu muhimu sana katika msikiti. Hao ni watu muhimu sana. Lakini kama ni watu muhimu, je, sisi tuko katika hao watu? Ama je, msikiti wetu kuna watu kama hao? Wallahi alhamdu, pale Masjid Mulla kuna wazee kama hao. Tena zamani mimi nilikuwa hakika kuna wakati nakaa mpaka nasema huu mtihani kwa ulimwengu kuna mtihani. Kuna baadhi ya wazee walikuwa hivyo na ni watu wanatajiri, watu matajiri. Hani mtu kama mjui unaweza kudhani hapa ameketi kwa sababu hana kazi. Kumbe amezima simu ama simu ameacha pale kwenye gari pale nje. Ameingia msini ni kusoma Qur'an na ametulia, hana shughuli wala ana shughuli. Kiasi cha kuwa hata labda kama kuna mtu amhitajia itabidi watumanishe kabisa, ah, mzee fulani, mzee sasa yuko msikitini. Kwa hivyo na sasa ukimpigia simu hawezi kashika. Sasa hebu nenda kama kuna jambo la dharura. Napata mtu amekuja anamuongelesha. Sasa hapo ndipo kuna mazungumzo. Vinginevyo yeye ni ibada tu. Qur'an kufanya yani kutafaraka kwa ajili ya Allah. Lakini wapi? Msikitini. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Muhimu sana. Na hiyo maana kuimarisha misikiti. Lakini tumesema mbali na ibada ambazo zinafanyika msikitini, kuswali, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kufanya itikafu, lakini pia kuna sasa ibada ya swadaka. Kuna ibada nini? Ya swadaka msikitini. Huko Saudia Allah alinijalia nishaye kwenda huko, lakini kwa hija sikusoma. Soma nimesomea tu hapa Kenya. Sasa sijui kama ni kila siku, lakini kila nikienda huwa naona hivyo. Wale ambao wameenda pia wanaweza kaniambia. Sababu mara nyingi mimi nikienda huwa si Ramadhani, ni siku za kawaida hizi, na huwa ni hija. Sasa unapata kuwa ukienda mfano kama Madina, unashangaa ukienda pale kuna tende kila wakati. Nina pale unapata wameka tende pale. Tena zile tende za thamani ambazo ni rutab, si hizi nyeusi hizi ambazo tunakula huko, kila zinakwama kwenye meno. Hani zile rutabu kila unahisi kabisa ladha yake, na ni bado fresh fresh kabisa, zimewekwa pale. Mtu amenunua box alafu anafunua hivi alafu anaweka pale anda zake. Kwa kila mwenye kupita anachukua kiasi ambacho anaweza. Hapa msino kuleta box hiyo. Ukienda chooni kilegea box hakuna hapo, nakwambia. Ani wa kwanza kuja ashabeba box ameweka kwenye paper bag. Wewe cheza wewe. Watu wana shida, lakini unajua tunafanya kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna mazoea hayo. Hatuna mazoea. Lakini lao kama ingekuwa kuna mazoea hayo, hata ingebidi watoto wangekuwa wanafurahikia kuja msikitini. Sababu mtoto anajua kuangalia wacha niende msikitini, nikuta angalau tena nile. Alafu anabakia na swali. Sasa huko mimi nilikuwa nikishangaa kila wakati. Alafu wakati mwingine unaweza ukatoka msikitini ukapata pale nje ya msikiti kuna container imepakiwa. Container nzima. Yaani mtu amekuja na container alafu imepakia hapo, alafu kuna wafanyakazi wako hapo. Boxi. Ukitoka hivi unapewa. Ukitoka hivi unapewa. Hiyo box ndani kuna keki, kuna maji ya Zamzam, kuna tende hapo, kuna vitu vitu hapo, yani vyakula tu. Kiasi cha kuwa leo kama una njaa na hauna mpango wa lunch, ukila unashiba. Unakula unashiba. Naelewa? Sasa huku kwetu pia mambo kama hayo kuna watu ambao wanaweza kufanya, lakini kwa masikitiko hawafanyi. Pale msikiti Mulla nakumbuka kuna wakati mzee Allah amrehemu mmoja tulikuwa na yeye, alikuwa hana uwezo mkubwa hivyo, lakini alikuwa na uwezo fadhali fadhali. Hasa kuna wakati alikuwa anachukua hizi bahasha za kuweka dawa ndani, Nazijua hizo zile ndogo ndogo zile, alafu anakunja kunja kama 200 200 au 100 100 anaweka ndani, alafu anaweka nyingi, anakuja na swali nazo. Akishamaliza swala anasema, anaanza kugawanya hiyo bahasha hiyo kwa safu tu yeye mwenyewe tena. Kwa hivyo unapata kuwa watu wanasubiri hivi, hata mtu alikuwa ana haja kuondoka, sasa anaanza kuleta adhkar. Hata mtu ambaye unamjua kuwa huyu akimaliza swala mara nyingi anakimbilia vile nenda, na sasa mtu anaanza adhkar na huko anaangalia vinaisha ama vitafika huko. Subhanallah. Sasa unajua vitu kama hivyo vikishafanyika, wale ambao walikuwa hawapo wanapata habari kwa nje, inabidi wanaongezeka swali inayofuatia, lakini mambo yashaisha. Vipi yule mzee yuko ama hayuko? Sasa vimbakia ama ndio vimeshaisha hivyo? Sasa wanakuja wakiangalia angalia, wameshaambiwa ni mzee yule. Wanamuona swali, akishamaliza anafunga sunna, anajua leo hakuna kitu. Lakini sasa angalia, angalau amechangamsha msikiti. Angalau amechangamsha. Hasa waonaji ingekuwa labda kuna wazee kama hao wawili ama watatu msikiti mmoja ambao wanashtukizia tu ya kwa wiki ama kwa mwezi kuna siku bila kujua ni siku gani anakuja tu anaanza kugawaiza. Alafu watu wanajua hivyo kwa msikiti fulani kuna wazee fulani huwa hawaagizi, lakini tu wanaweza wakaja tu ghafla washtukia nini, mashallah, kila mwenye mswali ana kibasha chake. Ukifungua hivi ni 200. Wacha hata iwe ni 500, 200 200 tu ama 500 ama 1000. Kwa unapata kuwa sisi hata watu ambao walikuwa hawaji msikitini wangepata imani. Zama za Mtume kuna baadhi ya maswahaba walisilimu si kwa ajili ya kuwa wanapenda Uislamu, kwa sababu ya mali. Tena wakawa wanaambia jamaa zao, njooni mslimu kwa Muhammad, kwa sababu Muhammad anapeana mgao ambao ni wa mtu asiyeogopea umaskini. An yu'ti ataa man la yakhafu al-faqra. Na kweli watu wakaslimu, lakini sasa baada ya kuslimu kwa ajili ya kile ambacho walikuwa wanakusudia, Allah akawapa hidaya na wakapenda Uislamu, na hata ikawa sasa ile thamani ya ile mali ikaondoka katika moyo wao, ikawa thamani iliyomo nini? Ni ile imani ya dini. Na hivyo ndio hivyo. Lakini kwa hakika kuna sababu ambayo imefanya paka mtu akavutiwa na nini? Na swala, ama akavutiwa na dini, ama akavutiwa na jambo fulani, na labda ni wewe. Kwa jambo kama hili tunasema kuwa ni moja katika mambo muhimu ambayo Uislamu angalau ungewa wanafanya. Mimi nilikuwa bado mwanafunzi zamani, ilikuwa kuna baadhi ya misikiti ikifika Ramadhani kuna watu ambao wana uwezo wanaleta vikadi. Hivyo vikadi manake ni kuwa ukishapewa inakuwa manake ni kibali cha kwenda hoteli alafu na futuru huko, na ni kila siku mpaka Ramadhani ishe. Sasa ukienda pale kazi yako ni kuonesha tu hiyo. Ukishafika waiter anakuja, ukimuonesha anakuletea nini? Fitari yako. Na ni fitari ya nguvu. Bas, ukishamaliza kula hakuna bili, bili ni kwa yule. Kunapata kuwa watu walikuwa mashallah wanaulizana, vipi umepata kikadi ama una kikadi? Siku hizi hakuna vikadi hizo. Huwa siku hizi nasikia tu fununu kwa mbalimbali. Vipi? Kuna kibasha ama hakuna kibasha? Hivi vibasha pia siku hizi vimeanza kupotea, sijui kama viko pia. Naelewa. Kwa jumla hii ni kuonesha kuwa yatakiwa Waislamu wajue kuwa hii ibada ya kutoa tumeregea nyuma. Na zamani watu walikuwa na bidii ya kufanya ibada hii. Sasa sielewi kuwa kwa nini jambo hili limeregea nyuma hivi sana. Na mimi nikiongea hivi naongea nikijua ya kuwa sisi maimamu tuna mtihani kweli jambo la nini, la sadaka na la zaka. Mitihani ni aina mbili. Mitihani ya kwanza, ukizungumza mada hii ukahimiza watu kutoa, watu wengine useme kwa unaona ustadha anajipigia debe. Inaonekana hapo kumekauka hapo yani. Sasa angalau tumkumbuke ustadhi wetu yani. Sasa watu wanaanza kushuku hivyo. Hapana, sisi hatujipigii debe. Sisi tunataka watu wasaidiane wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu Mtume anasema kwanza hii saka na sadaka huwa inatakiwa ichukuliwe kwa watu wa mahala pale, alafu wapewe watu wa pale pale. Mfano kama hapa msikitini watu wanaoswali hapa ambao wana uwezo kidogo, wapewe watu wanaoswali hapa ambao hawana uwezo. Hiyo ndio bora zaidi katika sadaka. Mtume alisema hivyo, akamwambia Muadh, tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna baadhi ya watu ambao sasa wakisikia mada hii imezungumzwa wanaanza kwenda kwa imamu na kuonesha kana kwamba ni kuna mambo yanafanyika, lakini hawajui. Sisi ustadhi bwana, nasikia kuna wanavitaji hivyo vitu hivi vile vifurushi vile vya chakula, sijui vinaitwaje, kuna lugha wanaviita ni oya masele parcel.
Ama mzigo. Vikweto? Wasema ustadhi vipi hivyo vikweto hivyo mbona sivipata bana? Ani kana kwamba vitu vimekusanywa kwa nyumba ustadhi, sasa yeye anazuia na hatoi. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Mimi kuna baadhi ya wazee hapa hawako, lakini huwa Ramadhani ikifika tu hivi mwanzo mwanzo washafika. Ustadhi, usisahau bwana. Tafadhali kabisa ustadhi usisahau bwana. Na umuoni kabisa mwaka mzima msikitini. Lakini wacha tu Ramadhani karibie, ushamuona, sijui wanajuaje ni. Subhanallah. Ahli wazee washafika na wengine si wazee, lakini muhimu washafika. Ustadhi bwana, tafadhali bwana, jua hali zetu bwana. Tafadhali usisahau bwana, vitu vikija bwana, namba yangu ndio hii. Anakupa paka namba simu. Hebu niambie. Kisha anabidii yani. Baada ya siku tatu, baada ya wiki anakumbusha. Vipi ustadhi? Kuna namna bwana? Kuna chochote? Ano kwa hakika inakuwa ni mtihani. Na ni kweli ana shida, lakini sasa kwa nini hiyo shida iwe manake iko hivyo na kisha wale wa kutoa hawapo? Kwa sababu hatusemi kuwa ni makosa mtu kufanya hivyo. Ni makosa kama kweli hana haki. Lakini kuna watu wengine ukiona hivi kweli unaona kweli ana haki kuomba, sababu kweli hana namna kabisa. Lakini pamoja na hivyo, sasa hebu niambie, mimi mtu amekuja kwangu, ustadhi, kweli kutokea kitu nikumbuke, usinisahau. Haya, nimengoja kweli kitu kije, nimempa hadi inshallah inshallah. Nimengoja paka ikawa hakuna. Hebu niambie, Ramadhani malizika, naenda kumalizika, simu hizi zinapigwa, naelewa hakuna cha kumjibu mtu. Inabidi namwambia kwa inshallah basi tungoje paka zakat fitri hiyo. Alafu basi zakat fitri unapata kwa kilo 2.5, utampa mtu. Itamtosha nini? Naelewa? Sasa napata yeye mwenyewe alikuwa anatarajia apate kama mfuko hivi ambao kuna sijui kilo 2 ama kilo 3 ya muungano, sijui kuna mchele, kuna mafuta, sijui kuna sukari hapo, kuna. Lakini pamoja na hivyo hutoka vitu kama hivyo, lakini vichache. Licha kuwa watu ambao wana uwezo kutoa ni wengi. Hata shida siku hizi imetokea hiyo vitu vingine. Kuna baadhi ya watu ambao ni Waislamu kwa masikitiko wanatoa, lakini badala kutoa kwa wale ambao wana haki zaidi wapewe, wanatoa kwa nia ya kisiasa. Kwa nia ya kisiasa. Kwa unapata kuwa wale ambao wanajulikana kuwa ni makampeina ndio wanawekwa mbele. Wale ambao wanajulikana kuwa ndio wanaunga mkono upande huo ndio wanaitwa, wanapewa nini? Kwa njooni mchukue. Ambapo Uislamu hauko hivyo. Uislamu hauko hivyo. Inatakiwa uangalie kuwa mwenye haja. Kwa hiyo unaweza kupata kuwa mwenye haja ameachwa. Yule ambaye hana haja sana anapewa. Maskini utapata kuwa wanatoka hapo na vijigunia. Watu mpanga laini hapo kwenye mlango wanachungulia tu. Wanaambiwa hapana, hii bana kila mtu lazima uwe una kadi hivi ndio uje, alafu ndio ingie upewe. Kama hauna hupewi. Sasa Ramadhani utapata kuwa hili jambo la sadaka ni jambo ambalo latakiwa Waislamu walikumbuke sana, na hasa hasa misikitini kwa wale ambao angalau Allah amewapa neema hata kama si kubwa ndogo. Sasa ilikuwa nasema ya kuwa hizi ni ibada kwa jumla, baadhi tu si zote, ambazo takiwa kila mtu ajitahidi kuhakikisha ibada hizi zisiwe za Ramadhani peke yake, hata baada ya Ramadhani ziendelee, kwa sababu Ramadhani watu huja wengi kwa misikiti, na miongoni mwa sababu ambazo watu husema kuwa zinapelekea mpaka watu wanapata bidii kuja msikitini, mashallah, Ramadhani huwa kuna fitari, Ramadhani huwa kuna nini, kuna sadaka sadaka hizi hapa na hapa. Kuna mzee mmoja rafiki yangu anapenda kuchekesha chekesha, tulikuwa tunaongea na akaniambia, ustadhi, kuna siku tulikosana na mwenza rafiki yangu, na siku ubaya, mimi nilikuwa sijakusudia ubaya. Haya, mlikosana kwa nini? Anasema kuwa huyo mwenzake alikuwa anaishi Kisauni, lakini alikuwa anatoka Kisauni kwa miguu mpaka Majengo kuswali tarawih. Sasa nikamuuliza kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Akasema sijui, lakini pamoja na hivyo pia ule msikiti ambao tulikuwa tunaswali pale, mashallah, watu walikuwa wanakuja kufuturu pale, na pia mashallah kulikuwa kuna khairati khairati hapo. Sasa huyu akamtania yule mwenzake, kuwa mwenzangu, mbona unavuka misikiti mingi hivyo unakuja mpaka huku, kuanzia Kisauni mpaka hapa misikiti mingapi tena unakuja kwa miguu, si ni kujitia dhiki hivyo? Alafu na uregee baada ya isha uswali tarawih hapa, alafu uregee kwa sababu anakuja pale magharibi, aswali magharibi, afuturu, kisha ngoje isha, baada isha, alafu baadaye nini tarawih, baada ya tarawih ndaregee karibu saa 5 ndio anarejea saa Kisauni. Sasa najua kuna baadhi ya misikiti huwa kuna baadhi ya matajiri kidogo kidogo wanaswali swali pale, kwa hivyo wanaangalia angalia watu bila kusema. Wakiona mtu ameswali pale siku 10, siku 5, siku ngapi, wakiona vitu vyao wanaanza kupeana. Sasa mtu anajiweka mbali, ili angalau watu wakianza kuangalia pia macho yampate.
Yule jamaa alipoambiwa hivyo na yule mwenzake ya kwamba mbona unakata msikiti wote unakuja paka huko, ni hali ya kuwa ulikuwa unaweza kuswali hata pale Kisauni. Yule jamaa akaanza kugombana, yaani wewe mimi najua unamaanisha nini? Yaani unamaanisha mimi nafuata pilau, si ndio? Nimekuelewa unamaanisha kwamba nafuata pilau, si ndio hivyo? Wakaanza kugombana kabisa. Mpaka akamwambia angalia, wewe umendhania vibaya. Mimi nilikuwa namaanisha kuwa nakusikitikia vile watembea kwa muda mrefu. Si mwenzangu ungebakia pale ukaswali, na swala ni ile ile, na tarawih ni ile ile. Nielewa, lakini sasa unajua kuna baadhi ya watu si kwa sababu chakula. Wengine labda mashallah anajua kuwa pale ni msikiti wa sunna, labda msikiti ambao anaacha ni msikiti ya bida, ama kuna wengine ni msikiti ambao utapata mashallah anapenda kisomo cha ule imamu, ni ule imamu anaswalisha vizuri kuliko imamu mwingine ambaye labda anaswalisha haraka na sababu zingine. Ingawa sasa hivi mashallah msikiti watu wameimarika, wanavutia watu paka kwa air condition. Kwa hiyo mtu anaweza hata kaenda kwa msikiti kwa sababu mashallah pale kuna joto, pale angalau kuna air condition. Sasa pia ni kheri hiyo. Lakini sasa pamoja na hivyo, wanaofanya hivi ni ndugu zetu Waislamu ambao ni wachache, lakini kuna wengine ambao pia walikuwa wanaweza wakachangia ili jambo hili lifanyike na watu wengi, lakini wamebakia nyuma. Kwa hiyo tunahamasishana ili angalau tuweze kuwa pamoja katika kufanya jambo hili la kuimarisha misikiti, la kuimarisha misikiti. Naona yale ambayo nimezungumzia, ingawa nimezungumza mambo mengi kwa pamoja, lakini yatosha. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Idi ambayo inakuja atujalie tule Idi yetu kwa uzuri na kwa furaha, na pia atujalie baada ya Ramadhani pia tufunge sita kwa uwezo ambao atatujalia Allah tukiwa nao tuweze kufunga. Lakini pia ibada ambazo tumezungumzia na zingine ambazo tutazifanya baada ya Ramadhani, Allah atupe hima na bidii ya kuzifanya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.